Amesimulia mama anaitwa Hani binti Abi Talib. Hani binti Abi Talib, huyu ni dadake Saidina Ali ibni Abi Talib. Qalat, amesema huyu mama, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha faddala Quraishan bi sab'i khisalin, Allah amewafadhilisha Makureshi kwa mambo saba. Neema saba wamepewa Makureshi, hawajapewa wengine. Lam yu'tiha ahadan, neema hizi saba alizowapa Allah Makureshi hajampa mwingine yoyote. Kablahum, kabla ya Makureshi. Walivyopewa Makureshi hawajapewa wengine kabla yao. Wala yu'tiha ahadan ba'dahum, na neema hizi Allah hatampa mwingine yoyote baada ya Makureshi. Yani ilikuwa ni mahsusi kwa ajili yao. Neema zenyewe akazitaja, innal khilafata fihim, Makureshi wamepewa ukhalifa, yani uongozi wa umma mpana, na ndio mtume wetu anatokana na kabila hiyo ya Quraish. Wamepewa ukhalifa, na mtume wetu alikuwa ni kiongozi kwa dunia nzima, kama alivyosema Allah, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, sijakutuma isipokuwa uwe ni mwenye kutoa bishara na indhari kwa watu wote duniani. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa kwa Makureshi kwenye kabila yao kutoka mtu mwenye hadhi kama hiyo. Wa innal hijabata fihim, la pili wamepewa Makureshi hijaba. Hijaba ni kutunza ile Alkaaba, ni nyumba tangu ilipoasisiwa, iliasisiwa kwa kuadhimishwa Allah, na wao ndo wakawa watunzaji wa nyumba ile Alkaaba, kuinadhifisha, kuifunika na kufanya mambo mengineyo yanayohusu Alkaaba. Wa inna siqayata fihim, la tatu katika walioneemeshwa wamepewa hii neema ya siqaya. Siqaya ni huduma ya maji, kuwahudumia wageni wengi wanaotoka sehemu mbalimbali duniani, na maji ambayo wanahudumiwa watu ni maji maalum, maji ya Zamzam, hayapatikani mahala pengine popote duniani. Wamepewa Makureishi. Wa inna nubuwata fihim, neema nyingine waliopewa, utume umekuja kwao. Kwenye kabila ya Kureishi ndo katolewa mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wanusiru ala alfili, neema nyingine waliopewa Makureshi, wamenusuriwa na jeshi kubwa walilokuwa hawana uwezo wa kupambana nalo, jeshi ambalo askari wake walikuwa wanapandia ndovu. Tukio hili halijatokea mahala pengine duniani na halitatokea tena. Ni tukio la kihistoria inayowahusu Makureishi. Waabadullaha sab'a sinina lam ya'budhu ahadun ghayruhum, wamemwabudu Allah kwa muda wa miaka 7, hawajaabudu wengine wowote wasiokuwa Makureishi. Wanazalat fihim suratun, na la saba katika hayo saba walioneemeshwa, imeteremka sura katika Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah yanatoka Lauhul Mahfudhi. Lam yudhkar fiha ahadun ghayruhum, kwenye sura hiyo wametajwa wao tu Makureishi, hakutajwa mwingine. Ndio sura hii tunayoisoma. Kwa hiyo hizi ni neema miongoni mwa neema za Allah na fadhila zake alizowafadhilisha Makureishi. Liilafi Quraishin, ili waendelee Makureishi. Ilafihim, kuendelea kwao.
Rihlata shitai wasaif, na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Liilafi Quraishin, ili waendelee Makureishi. Ilafihim rihlata shitai wasaif, kuendelea kwao na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Falyabudu rabba hadha albait, basi na wao wanapaswa wamwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba, alladhi, Bwana ambaye at'amahum min ju'in, ndiye anayewapa chakula wakasalimika na njaa, wa amanahum, na ndiye Bwana anayewapa amani, min khauf, wakasalimika na hofu au vita. Ilivyoanza hii sura kama imeanza na lamu ya sababu hiyo, ili waendelee Makureishi na safari zao za biashara, kwamba kuna jambo lilizungumzwa nyuma yake, hilo jambo lilifanyika ili Makureishi waendelee na safari zao za biashara wakati wa kusi na wa kaskazi. Kwa mujibu wa siyaki ya aya, sura iliyoko nyuma ya hii Suratul Fili inazungumzia tukio la kihistoria hilo ambalo linawahusu Makureishi, wamenusuriwa kutokana na jeshi la tembo. Tutakuja kusoma kisa cha hiyo Suratul Fili wakati wake inshallah. Lakini Allah alifanya tukio lile la kuwadhibiti watu waliokuwa na jeshi la ndovu, akaunusuru mji wa Maka na Al-Kaaba bila ya watu wa Maka kutumia nguvu kuilinda Al-Kaaba. Allah alifanya hivyo mwenyewe kwa nguvu zake ili kuwalinda Makureshi na kuwapa fursa waendelee na safari zao za biashara, kwa sababu watu wa Maka ardhi yao ni jangwa. Maka kama Maka hapana ardhi nzuri ya kilimo, ni jangwa la jiwe, hapamei kitu. Uchumi wao mkubwa ulikuwa unategemea biashara, bidhaa wanazozalisha wao na bidhaa wanazonunua sehemu za karibu, wanakwenda kuuza kwenye soko la Sham na soko la Yemen. Kwa hiyo kuna siku wanaelekea Sham katika musimu wa mwaka na kuna siku wanaelekea Yemen katika musimu wa mwaka. Wanapokwenda Sham wanakwenda na bidhaa wanauza, halafu wanachukua bidhaa Sham wanakuja nazo Maka wanauza. Na wakitoka na bidhaa Maka kwenda nazo Yemen wanauza, wanachukua na bidhaa nyingine Yemen zinazohitajika kule Maka, zinazouzika wanakuja kuuza Maka. Uti wa mgongo wa uchumi wao ulikuwa unategemea biashara. Kwa hiyo business trips ilikuwa ni jambo muhimu sana kwao. Mazingira ya wakati ule wa ujahilia hayakuwa rafiki kufanya mambo kama hayo, mtu kutoka masafa ya mbali akiwa kabeba mali yenye thamani kubwa. Ujambazi ulikuwa ndo dasturi, ndo kawaida. Njiani kunakaa watu wababe wakapokonya mali za watu na mara nyingine kuwaua ili wapate kuondoka na mali. Allah anasema aliwafanyia tukio hili watu wa Maka, Makureshi, ikawa ni funzo dunia nzima. Watu wakawa wanaambizana, wafalme wenye dola kubwa kubwa duniani wakawa wanawaonya watu wao baada ya tukio hilo, tahadharini na watu wa Maka, wale ni watu wa Mungu, wale walinzi wa nyumba ya Mungu, msiwataaradhi kwa baya lolote. Kwa hiyo baada ya kutokea tukio lililomfika Abraha al-Ashram na jeshi lake la ndovu, dunia nzima ilikuwa inawanasihi watu wao wawaheshimu watu wa Maka.
Kwa hiyo wanabughudhiwa wengine, lakini Makureshi walikuwa wanaenda kwa amani, hawabughudhiwi, kwa sababu dunia ilikuwa imeambiwa, imepewa ujumbe kwamba hawa watu wa Maka ni watu wa Mungu, wanailinda nyumba ya Mungu, musiwataaradhi kwa ubaya wowote. Na kielelezo hai cha kwamba wawaheshimu wanakiona ni tukio ambalo dunia ilishuhudia wakati huo. Mfalme mbabe mwenye jeshi kubwa kaangamizwa, si kwenye mapigano ya vita baina yake na watu wa Maka, lakini kaangamizwa kimeujiza na dunia ikashuhudia tukio hilo. Kwa hiyo Allah alifanya hivyo ili kuwapa fursa ya amani na utulivu Makureshi wa Maka, na kuwapa fursa ya kumudu mazingira ya ardhi mbaya ya jangwani ambapo hapamei chochote. Maisha yao yalikuwa yanategemea biashara, kwa hivyo walipata amani na utulivu, hawakuwa wakibughudhiwa na watu wengine. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, ili waendelee Makureshi kuendelea kwao na safari zao za biashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Safari za majangwani zinafanana na safari za baharini. Majangwani nako kuna dhoruba kama ambavyo hutokea dhoruba baharini. Majangwani namo hali ya hewa ikichafuka, safari zinakuwa sio nzuri, kama ambavyo hali ya hewa ikichafuka baharini inaathiri safari za watu. Kwa hiyo ilikuwa kuna misimu maalum, wenyewe wanafahamu msimu huu ni rafiki kufunga safari kutoka hapa kwenda kaskazini, na msimu ujao si rafiki sisi kusafiri kwenda kaskazini, lakini tunaweza tukasafiri kwenda kusini. Kwa hiyo ndio ikatajwa miongo, shitai wa saifi, muongo wa baridi na muongo wa jua kali. Sasa hivi tunaweza tukafunga safari kwendea kusini, sasa hivi tunaweza kufunga safari kwendea kaskazini. Hadithi aliyosimulia Mama Hani binti Abi Talib amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, faddala Allahu Quraishan bi sab'i khisalin, Allah amewafadhilisha Makureishi kwa mambo saba. Anni minhum wa anna nubuwata fihim. Hili la pili anasema Mama Hani, tofauti na ile ya kwanza. Inasema anni minhum, mimi mtume wa Allah niliyetumwa ulimwengu mzima ninatokana na Makureishi, mimi ni Mkureishi. Kwa hiyo kupewa mimi heshima hii ni sawa sawa na heshima ya Makureishi wote. Kama wangekuwa wanafahamu hilo, Makureishi wasingempiga vita, wangefurahi sana wakampa ushirikiano. Wa anna nubuwata fihim, na utume, maana yeye kama yeye ni mtoto tu kazalikana na Makureishi mtume, lakini juu ya yeye ndo kapewa hiyo heshima ya utume. Jambo la pili, utume umekuja kwa Makureishi. Walhijabata, wamepewa nafasi ya hijaba, kuitunza ile Kaaba na kuivalisha lile guo lake linaloonekana lile, na rangi mara nyingi huwa nyeusi, ikapambwa pambwa kwa nakshi nakshi za dhahabu. Wasiqayata fihim, wana heshima Makureishi ya kutoa huduma ya maji kwa wageni wanaoizuru nyumba hiyo. Wa anna Allaha nasarahum ala alfili, na Allah amewanusuru Makureishi dhidi ya jeshi la tembo. Wa annahum abadu llaha wa annahum abadu llaha azza wa jalla, na Makureishi wamemwabudu Allah mwenye nguvu na utukufu. 10 sinina, kwa muda wa miaka 7. La yaabuduhu ghairuhum, kwa muda wa miaka 7 Makureishi walikuwa Wameanza kumwabudu Allah, watu wengine hawajaanza kumwabudu Allah. Hii ni heshima kwa Makureishi. Wa anna Allaha anzala fihim suratan min alqurani, na Allah ameteremsha sura ya Qurani inayowahusu Makureishi. Thumma talaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alafu akaisoma mtume wa Allah hiyo sura yenyewe sallallahu alayhi wasallama, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ili waendelee Makureishi na safari zao za kusi na kaskazi, tumewafanyia hiyo nusra dhidi ya maadui zao, basi na wao kama tulivyowafanyia nusra hiyo tukawajengea heshima, faliabudu rabba hadha albaiti, wasiwe wabishi, wasiwe makafiri, wanapaswa na wao washukuru kwa kumwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba wanayoitunza. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum, ndiye anayewapa chakula, min ju'in, wakasalimika na njaa, wa amanahum, na ndiye anayewapa amani, min khawfi, wakasalimika na hofu. Wao wanaishi pao Maka kwa amani, hawabughudhiwi, wakati miji mingine iliyowazunguka hakuna amani, ni fujo, vita, mauaji, unyang'anyi. Wao walikuwa wanaheshimiwa pale kwao. Kwa hiyo walipaswa wajue nani kawapa salama ile, heshima ile, na wamwabudu bila ya kumshirikisha. Tafsiri yake ndo kama hivyo, liilafi Quraishin, tumewanusuru kwa kuwadhibiti maadui zao waliokuwa na jeshi la tembo, ili waendelee Makureishi, waendelee kufanya nini? Waendelee na safari zao za kibiashara, rihlata shitai wa saif, safari za wakati wa baridi na safari za wakati wa joto. Kama tumewafanyia hili, walikuwa wako katika mazingira ya vita au fujo, migogoro, tukawaletea heshima na wakawa wanaishi kwa amani, kwa sababu hawana ardhi nzuri ya kilimo, hawazalishi chochote pale, na wao wanaishi kwa kutegemea chakula. Allah kawarahisishia means ya kupata chakula, wanapata chakula kwa urahisi kabisa. Na ajabu ya mji ule, pamoja na kwamba si wakulima watu wake, hawana ardhi nzuri ya kilimo, lakini unaweza ukakosa matunda sehemu mbalimbali, ukaja Maka ukakuta kila aina ya matunda, na wao hawalimi. Hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowafanyia. Ndio maana akawaambia, kwa neema ambazo nimekuneemesheni nyinyi hamkupaswa kunikufuru, mlikuwa mnatakiwa muwe wa mbele kuamini. Falyabudu rabba hadha albaiti, basi hebu wakumbuke hizo fadhila na wamuabudu basi Bwana mmiliki wa nyumba hii Alkaaba. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum, ndiye aliyewapa wepesi wa kupata chakula, anawalisha. Allah anawalisha watu walioko jangwani pale, min ju'in, wakaondokana na njaa. Wa amanahum, na Allah amewapa amani watu wa Maka, min khauf, wakaepukana na hofu. Wakumbuke hizo fadhila na neema walizoneemeshwa, wamwabudu Bwana aliyewafadhilisha fadhila hizo. Liilafi Quraishin bimaana liitilafihim wajtimaihim, waendelee kuwa wamoja na watunze jamii yao yenye watu wengi, fi baladihim, kwenye mji wao, aminin, wakiwa wako kwenye amani. Wakila, na panasemwa, Almuradu bidhalika, muradi wa maneno liilafi Quraish, ma kanu yalafunahu min arrihlati fi shitai ila alyamani, ni ile experience waliokuwa nayo watu wa Maka wanapofanya safari zao wakati wa baridi, ndio hiyo shitai, katika miongo minne ile ya mwaka. Wakati huu wa shitai wanafanya safari wakaelekea Yemen, wanatoka hapo Maka na bidhaa zao wanakwenda Yemen kutarazak. Wa fi saifi, na wakati wa kiangazi, wakati wa jua kali, ila Shami, wanatoka Maka wanaenda Sham. Fil matajiri, wanakwenda kufanya biashara. Wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa biashara, miamala ile ya kimataifa, mikataba ya mashirikiano katika baadhi ya mambo na mambo mengine. Wanatoka wanakwenda nchi hii, wanafanya hivi, wanafanya hivi, mambo mbalimbali ya kidiplomasia. Thumma yarjiuna ila baladihim aminin, wanatoka Maka wanakwenda aidha Sham au Yemen, halafu wanarudi kwenye mji wao wakiwa na amani, hawajabughudhiwa njiani kama wanavyofanyiwa watu wengine. Yarjiuna ila baladihim, wanarudi kwenye mji wao aminin, wakiwa wako salama, hawajabughudhiwa kama wanavyofanyiwa watu wengine. Fi asfarihim, katika safari zao, liadhamatihim inda nasi, jinsi walivyokuwa wametukuzwa mbele za watu. Watu duniani walikuwa wanawaheshimu, wamewatukuza watu wa Maka. Likaunihim sukana haramillahi, kwa sababu walikuwa duniani wanaambizana hawa watu wa Maka ni wakazi wa mji mtukufu wa Allah, Makkatul Mukarrama. Hawa ni sukanu haramillahi, ni wakazi wa mji mtukufu wa Allah. Faman arafahum ihtaramahum, anayejua huyu mtu anatoka Maka lazima amuheshimu. Kwa hiyo popote walipokuwa wanajulikana Makureishi walikuwa wanaheshimiwa na watu wengine, pamoja na hao wanaofanya ujambazi majiani wanawaheshimu. Bal mansufia ilaihim, mtu anayepewa wasifu wa watu hawa, anayesifiwa sifa za watu hawa, wasara maahum, na akasafiri pamoja nao. Kwa mfano, wamepita watu wa Maka Makureishi wanaenda Sham, makabila mengine wakaona huu ni msafara wa watu wa Maka Makureishi, wakajiunga nao, wasafiri nao pamoja. Amina bihim, huyo aliyejiunga na Makureishi na yeye atakwenda salama kwa sababu ya wanavyoheshimiwa waliofuatana nao. Kwa hiyo inakuwa kama akapata herizi vile ya kulinda mali yake na usalama wake ni kufuatana na watu wa Maka. Hadha haluhum fi asfarihim wa rihlatihim fi shitaihim wa saifihim. Hii ndo ilikuwa hali yao Makureshi wanapofanya safari zao wakati wa kusi au wakati wa kaskazi. Wa amma fi hali iqamatihim, ama katika hali wanapokuwa wapo kwao hawajaondoka, wako nyumbani, fil baladi, kwenye nchi yao au mji wao. Fakama qala Allahu, ni kama alivyosema Allah kuwasifia kwenye aya nyingine, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu nnasu min haulihim. Hivi hawa Makureshi wanaompinga mtume, mtu wao anayetoka kwenye kabila yao, hawaoni fadhila ya Allah ambaye wanaambiwa wamwabudu peke yake, halafu wanakataa? Awalam yarau, hivi hawaoni watu wa Maka, anna ja'alna haraman amina, tumejalia eneo hili la Maka kuwa ni amani tupu, anaingia hapa yuko katika salama. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, wakati wanashuhudia watu wengine wanavyonyanyaswa, wanavyopigwa pembezoni mwa Maka. Maka na watu wake inaheshimiwa, lakini miji mingine jirani tu na Maka haiko salama, haina amani. Watu wa Maka hata hili hawashukuru kwamba wao wamefanyiwa kinga, wanaheshimiwa.
Hawabughudhiwi, wanaishi kwenye amani mjini kwao na hata wakitoka nje ya mji wao. Hawashukuru basi? Hawaoni jinsi wenzao wanavyoishi kwa tabu, wao wakawa wamewekwa katika amani? Hata hili haliwi sababu ya wao kushukuru. Hiyo ni aya ya nambari 67 ya Suratul Ankabut. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema liilafi Quraish, tumewafanyia neema hiyo ili Makureshi wapate kuendelea. Badala min alawali wa mufassiru lahu walihadha qala ilafihim rihlata ash-shitai was-saif. Mwanzo kasema liilafi Quraish, ili wapate kuendelea na uzoefu wao wa safari Makureishi. Ilafihim, kuendelea kwao, rihlata shitai wasaifi, na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Faliabudu rabba hadha albait, basi kwa neema hiyo waliofanyiwa na Mola wao wanapaswa walipe shukurani kwa kumwabudu Bwana wa nyumba hii, yani Bwana wa Alkaaba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo mtume ambaye ni ndugu yao, ni mkureshi mwenzao, kaja kuwaambia waache shirki, kuabudia masanamu, wamwabudie Mungu mmoja. Ndo Allah anatia msisitizo, hawaoni aliyowafanyia huyo Mungu mmoja aliyewapa amani wakati wengine hawana amani, akawapa na chakula wakati walikuwa hawategemewi kuwa na chakula, hawana njaa.